Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Cycle imepungua sana kwa sababu sasa hivi na mtoto, najali sana muda, kwamba najua kuna mtu kunyuma, yani kuna watu kunyuma yangu wananiangalia, kuna mama P na P. Kwa hiyo inabidi niende na muda, kuna vitu inabidi nipunguze. Kiukweli kuna watu wamepunguzwa, najali sana muda kutokana na familia yangu.
Mimi na swali moja. Kwanza niwapongeze kwa tukio la leo. Wakati Ben Pol na Anerlisa wapo katika mahusiano yao, kuna wakati Ben Pol aliweka wazi kwamba kuna washikaji zake wasanii walikuwa wakienda DM kwa Anerlisa wakiwa wanamtongoza Anerlisa, wanamuua Ben. Nataka nielewe kwa upande wenu, kwako Rich, tangu umeanza kuwa na Wolper, hiyo situation imetokea pengine washikaji mpaka bibi hapo na kukumaliza wewe.
Hivyo yani kwenye kitu chochote chenye heri hakikosi fitna. Kuna sote wanapenda mimi niwe na Jackie, kuna watu hawapendi. Yani hizo chokochoko zipo, lakini kwa kuwa Jackie anaishi na mimi, mimi naishi naye, yeye ndo ananijua mimi na mimi namjua yeye. Kwa hiyo vizuri anajua kabisa huyu analetea maneno sio kwa nia njema. Kwa sababu mtu anampelekea mpenzi wako maneno yani kuharibia mahusiano yenu, huyo hawatakii jambo jema hata kidogo. Kwa hiyo namshukuru sana mpenzi wangu, anajua kuendo hivyo vitu na anajua kuchunguza, mwisho wa siku anaonaga uongo. Maisha yanaendelea. Na mimi kuhusu watu kumtongoza mke wangu, mke wangu ni mzuri mashallah, namshukuru Mungu. Kwa hivyo vitu ni vya kawaida, yeye mwenyewe tu yani anajua kucheza kwamba huyu anataka kitu fulani, labda maybe anikomoe mimi, unajua zile. Yes, analinga na mke wake, ngoja na mimi niingize. Lakini namshukuru sana mke wangu, mtu mwelewa, anawakataa.
Ya project tunayoiandaa ya ndio maana mwanzo nilisema kwamba tutakuwa na YouTube channel. Kwa hiyo mfanyabiashara anapotoa hela yake, unajua bei ya hapa ya kulala. Huwezi kulala, yani wewe unatafuta hela kwa shida alafu ukaweka tu hotelini ukalala bila kitu kukuingizia, sio kweli. Na nafikiri wengi mnaonijua mimi ni Mchaga, mfanyabiashara, kwa hiyo ninapoweka hela kuna hela. Si unanielewa? Yaani ninapoweka hela kuna hela. Na swali kama hilo la kuwa kuja hotelini nyumbani hatu nini, of course tunaishi vizuri sana. Yaani nyumbani kwetu, deco, furniture and everything tunapoishi, sidhani kama unaweza kumfananisha na star mwingine. Ya, kwa hiyo kutokuposti nyumbani nafikiri ni nani tu, labda sasa hivi balozi wetu ndo atatutambulisha, tutaanza kuposti sasa, kwa sababu tayari tutakuwa kuna vitu vyake vya kuchezea ambazo bosi wake Sweet Laura amemwandalia tayari. Kwa hiyo lazima tutakuwa tunamsnap, tunampiga picha. Kwa hiyo nyumbani obviously kutakuwa kunaonekana. Lakini kwa sisi tulikuwa tuna muda wala time ya kuweza kujipostisha nyumbani sana, mara chache sana.
Rich, unakiri kwamba pia amefanana na mama yake?
P kwanza nitashangaa nyie ndio mara ya kwanza mnasema P kafanana na mama yake. Lakini pia atakuja hapa nahisi kama kashamka nahisi atakuja na mtamuona live. Kwa hiyo nyie ndio mtakuwa majaji. Na picha za P kwenye page ya Sweet Lola wataziposti. Ana picha nyingi sana. Kwa hiyo wataziposti kule na nyie mtakuwa majaji, mtaona.
Hapana, pale nilikuwa natafuta tu ambassador wa safari lakini hawajaniona ndugu yangu. Hamna kingine, nilikuwa natafuta uambassador wa safari lakini hawajaniona Safari Lager. Nili up sasa hivi. Of course nakunywa wine sometimes. Naagiza mbege kwa sababu wanasema inaleta maziwa. Yeah.
Mbali na yote, moja ya rangi ambayo kwako leo umeivaa ni black, ha? Lakini pia umekuwa ukiwashtua mashabiki zako sana. Kuna muda ukifika usiku ukiingia peji ya Wolper unaweza kukuta umepostiwa ua jeusi, alafu anakuacha unapewa neno fulani ua jeusi. Ua jeusi wahi kwako limekuwa likisimama kwenye vitu vingi sana. Sometimes unaweza kusema hauko kwenye wakati mzuri, una matatizo. Wahi ua jeusi na si maua mengine.
Huwezi ukaamini, kwanza kala yangu ya kwanza ni black. Kwenye event zangu zote chunguza, nyingi sana ni black. Napenda sana rangi nyeusi, lakini pia lile ua jeusi Nililipenda tu kwanzia nilipoliona. Lakini pia mara nyingi caption ukiona nimeandika za Kiingereza, ndugu yangu mimi nimesoma Kayumba. Mara nyingi naingia Google najua maana ndo naweka. Na ua jeusi pia nilili Google. Ua jeusi halina maana ya kuachwa tu, hapana.
Kuachwa.
Kuna masikitiko, mambo ya msiba na nini na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia mbali na yote, mimi waga nina moyo mdogo sana, nina huruma sana. Kwa hiyo siku ya kwanza nakumbuka kabisa kuweka ua jeusi niliweka kwa ajili ya rafiki wa baba mtoto wangu alipoteza watoto wawili mapacha. Ndio siku ya kwanza kabisa nimenini, afu ndio walikuwa wadogo. Afu mimi sasa ndio nilikuwa na mimba sijui miezi 8, 9 kitu kama hicho. Yaani ikani touch tu nikapost, lakini sina maana ya kwamba naposti ua jeusi kwa ajili ya namna nyingine yoyote. Lakini pia nawakumbusha watu, mimi kwa sasa hivi nilipofikia, aidha baba mtoto wangu akiniumiza, akiniacha, akafanya drama yoyote, nitakachokifanya sio kulia Instagram wala kulia kwenye mtandao wowote, ni kuwaeleza, kuwa motivate sasa. Yani kwamba nitakuwa nawaelezea jamani, yani nitaelezea sasa mahusiano, nitakuwa tena sasa
Motivation.
yani wa mahusiano, kuwa encourage watu, kuwapa watu wawe strong, kuwafanya wawe strong na kuwaelezea, si mnaona jamani mipaka leba nimeingia, umeona kijana alichonifanya hivyo, lakini sio kulia. Kwa hiyo wasahau kabisa kuhusu mimi kulia mapenzi kwenye mtandao.
Okay, turudi kwenye miaka ya nyuma kidogo, ulifanyaga fashion show ya mavazi. Lakini I mean, ilikuwa katika show moja ya Twanga Pepeta kama sikosei. Uliandaa fashion show yako na vitu vingine. Tuka expect kila mwaka Wolper atakuwa anafanya hivyo, lakini kwenye miaka mingine kama si mwaka jana pia nimeona umehudhuria fashion show moja ya Slipway, ulionyesha tu mavazi yako. Why Wolper hajataka tena kuandaa fashion show yake kama ilivyokuwa hapo nyuma?
Huwezi ukaamini, nina nguo kama 38 kama sio 40 kasoro. Nimeziandaa kule ndani, nimeingiza hela, nimeweka hela. Sijui ni lini nakuja kufanya fashion show. Kwa sababu gani? Kwanza kile kitu kinahitaji pesa. Hitaji ukumbi, ufanye decoration, lakini pia mbali na decoration uandae watu, uwalipe watu. Kwa hiyo kama binadamu kuna kipindi mtu unakuwa labda umebase kwenye biashara yako au biashara haijakaa sawa. Kwa hiyo sometimes kuchanganya mambo mawili unaweza ukalose.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.